Hivi jioni. Basi kipindi hicho stendi sikumbuki, sijui ilikuwa Buzuruga, sijui ilikuwa ni stendi ya zamani hapa, ilikuwa stendi ya zamani hapa Tanganyika ndo tulifikia hapa. Basi ilikuwa Nyeungi. Pale tulivyofika ilikuwa saa 12 jioni. Basi nikaelekea kwa mama yangu mdogo ambapo nilikuwa sipajui tu, nilikuwa nasikia wanaishi tu Bugando mtaa wa Jeshini. Basi nikaja nikafika nikapanda hadi mlimani kule, nikaanza kuulizia kwa huyo mama yangu mdogo, hakuna aliyekuwa anamfahamu. Mama alikuwa ni mama mkubwa, hakuna anayemfahamu. Sasa nikiwa nimekata tamaa mida kama saa 1:30 hivi, kuna mgahawa mmoja nilikuwa nimeshuka kula maeneo ya Sahara hapa. Basi nimemaliza kula, yule mama nikamlipa hela, afu akaniuliza mbona kama mnyonge mnyonge hivi unatafuta kazi? Nikamwambia hapana, nimekuja kumtafuta mama yangu mdogo anaitwa Wankuru, alikuwa anaishi mtaa wa Jeshini. Wankuru yupi? Yule mama ambaye aliuliwaga afu akachomwa moto Mkuli. Nikamwambia huyo huyo ndo mama yangu mdogo, yule namfahamu, alikuwa rafiki yangu sana, mpaka nyumba yake mimi naijua ilipo. Basi subiri hapa, nikishafunga nitakupeleka kwake. Nikamwambia basi mama yangu nashukuru sana. Basi yule mama nilikaa hadi majira ya saa 4 usiku akawa amefunga akanipeleka. Bahati nzuri nilivyofika nilimkuta mama yangu mdogo anaitwa Mama Maria, naye tulikuwa tunafahamiana, maana na yeye alikuwa anaishi kwetu, alivyotoka kwetu ndo akawa amekuja Mwanza. Basi alinipokea vizuri, na kesho yake asubuhi kuna jirani mmoja alikuwa panaitwa Baba Mage. Basi alinichangamkia sana. Basi akaniambia, bwana, mimi nina kikazi, mimi ni fundi bomba, twende huku kanisaidie kuchimba chimba, nitakupa kahela kidogo. Basi kwa hiyo tukaa tumeenda tukafanya kazi, tajiri akatoa hela, alinipa shilingi 5,000. Basi nilipofika nikampa mamangu mdogo shilingi 4,000, mimi nikabaki na 1,000. Alifurahi sana. Kwa hiyo nikawa nafanya vikazi vidogo vidogo, baadaye kazi zilikosekana. Wakati nipo hapo nikapata taarifa kwamba baskeli ya baba, kuna jamaa nilikutana naye maeneo ya miti mirefu pale, akaniambia baskeli ya babangu haijapatikana, badala yake baba ameuza ng'ombe amenunua baskeli nyingine, lakini hakuna shida tu nirudi nyumbani. Basi nikamwambia hamna shida, mimi nitafanya mchakato wa kurudi. Basi tukiwa tumekaa hapo kama wiki moja hivi, mamangu alikuja kunifuata. Mamangu alipokuja kunifuata alinibembeleza akaniambia, bwana, baskeli ya babako imepatikana, wewe turudi tu, hamna shida, na shule inafunguliwa wiki ijayo. Basi tukarudi. Tulivyofika nyumbani tukakaa siku ya kwanza, siku ya pili akaja mdogo wangu kutoka kule kwa baba akaniambia, aisee, baba anakuja leo na amesema akija cha moto utakiona. Nikamwambia kwa nini? Ndio hivyo sasa alivyosema. Alafu akaniambia hivi, unadhani huyu baba ni babako? Mimi nilivyosikia tu kwa tetesi sio babako. Akaniambia babako ni mtu fulani. Nikamwambia una uhakika? Ndio hivyo. Akaniambia basi hamna shida. Sasa bahati nzuri hapo nyumbani kulikuwa na mtoto wa baba yetu mkubwa alikuwa na safari ya kwenda Arusha. Basi akawa amesikia zile habari akaniambia, hivi kwa nini tusitoroke tukarudi Arusha? Mimi nauli ninayo. Nikamwambia da, kweli hiyo idea nzuri rafiki yangu, hebu twende tukaulize nini, tukaulizie magari ya kwenda Arusha nauli itakuwa shilingi ngapi. Sasa tulipoenda kuulizia nauli ilikuwa ni shilingi 16,000 na yule ndugu yangu alikuwa na 20,000. Kwa hiyo ile nauli ilikuwa haitutoshi sisi watu wawili. Kwa hiyo yeye akawa amepanga kuondoka siku inayofuata. Kwa hiyo wakati tunarudi sasa nyumbani, nikasema huyu hela alionayo ngoja nifanye juu chini nihakikishe naiba, afu nifanye nauli nirudi tu Mwanza nikaendelee na mambo yangu. Basi nakumbuka tulirudi hadi nyumbani usiku tukiwa tumelala, tukiwa tunaingia kulala nilimwambia bwana, humu ndani kuna chawa, kwa hiyo sio unalala na nguo, utakuja upate chawa alafu ende nazo mjini wakakucheke. Kwa hiyo wewe vua nguo weka kwenye kamba kule. Kwa hiyo alinisikia akavua nguo zake akaweka kwenye kamba, mimi nikalala. Ilivyofika majira ya usiku nilikuwa na saa fulani hivi ya kubonyeza inawaka, nilivyoangalia muda ilikuwa kitu kama saa 10 kamili. Basi niliamka taratibu nikachukua nguo zake zile na viatu vyake alikuwa navyo, ndugu yangu anaitwa Amos. Basi nikatoka nje. Nilivyotoka nje kulikuwa na kambala mwezi kidogo, nikaangalia hela zimu, nikavaa ile nguo yake haraka haraka, nikapita njia za chochochocho, nikatembea, nikaja kutokezea sehemu moja inaitwa Burunga. Yani kukaa tu pale kidogo, ilikuja gari. Kipindi hicho kulikuwa na magari ma Land Rover, haya ndio yalikuwa yanabeba beba watu. Basi ilikuja Land Rover, ilikuwa alfajiri sana, nadhani kama saa 11 hivi. Basi nikaipiga mkono ikasimama, nikaingia, tukatembea hadi Bunda. Bunda pale nikapanda basi nyingine hadi Mwanza. Kwa hiyo nilifika Mwanza, ninakumbuka nilikuwa na shilingi 7,000 na sikutaka kwenda kwa mamangu mdogo tena, niliona pale nikirudi naweza wakanikamata tena wakanirudisha kijijini. Kwa hiyo nilichokifanya nilifikia gesti. Nakumbuka gesti niliyofikia ilikuwa inaitwa Angeleja. Kipindi hicho tulikuwa tunalipa pale shilingi 2,500 kulala. Kwa hiyo nikaenda nikalipia shilingi 5,000 siku mbili, nikabaki na shilingi 2,000, nikawa nanunua vibode hivi vya shilingi 500 500, 200 200, natembeza mtaani.
Nikawa nauzauza kwa kweli, lakini baadaye biashara ikawa ngumu. Basi baada ya biashara kuwa ngumu, nakumbuka pale gesti nilifukuzwa kwamba sina hela ya kulipia.
Sasa na haya yote yanafanyika ilikuwa ni kipindi gani? Kwa maana ilikuwa ni mwaka gani, labda mwezi gani, na wewe pia una umri gani wakati huo?
Kipindi hicho ilikuwa ni 2002, ilikuwa 2002, na huo ilikuwa ni kati ya mwezi wa kwanza hapo wa pili ninavyokumbuka. Hapana, ilikuwa 2003, ilikuwa 2003 mwanzoni, kwa sababu nilitoroka nyumbani nadhani ilikuwa ni kwenye mwezi wa 8, nilikaa hadi karibia na mwezi wa 9 hivi ndo mama alikuja kunifuata. Kwa hiyo niliporudi nilikaa nyumbani siku 3, nikaa nimerudi Mwanza, na niliporudi nilifanya biashara wa 12 huo wote ukaisha. Wa kwanza ndio biashara ikawa imekuwa mbaya 2003. Kwa hiyo ndio nikaa nimefukuzwa pale gesti kwamba sina hela ya kulipia chumba. Basi nakumbuka baada ya kuwa nimefukuzwa pale nilianza sasa kuishi maisha ya mtaani. Yaani nilikuwa nalala pale Deluxe kwa nje hapo kulikuwa na wachoma chips, ndio nilikuwa naenda pale na kaakaa pale. Kuna jamaa nilikuwa namsaidia saidia kuosha vyombo, saa nyingine namsaidia kumenya viazi hadi kuna kucha kukicha natafuta sehemu nalala, na mara nyingi nilikuwa naenda kulala pale Kemondo. Baada ya hapo naendelea na shughuli zangu zingine. Sasa siku moja nilikutana na kijana mmoja akaniambia, bwana we kaka, kuna mama mmoja anatafuta kazi na waga na kuona tu pale Kemondo umelala, unaonekana unakuwa na mawazo, unawaza mbali. Naambia kweli rafiki yangu, mimi nakuta nawaza mbali kaka, nimetoroka nyumbani, nilikuwa nasoma, nimeibiwa baskeli. Akaniambia basi twende nikupeleke, kuna mama mmoja anahitaji mfanyakazi kwako, pako vizuri, nyumba ni nzuri, kuna TV, yani utakuwa unaishi vizuri kabisa na uwezi kuwa unawaza hivi. Mimi kazi ninayofanya ni kazi ya kuuza kahawa. Kwa hiyo mama yeye anauza, kazi yake ni ya maji, kwa hiyo wewe twende pale wewe unamuuzia maji. Nikamwambia basi hamna shida. Kwa hiyo tukaa tumeenda yule mama tukaelewana kazi ya kuuza maji. Kwa hiyo nikaa maji ninauza, alikuwa ni Mwarabu. Sasa yale maji tulikuwa tunaenda, kuna kiwanda kilikuwepo Kisara pale kinaitwa Tafiko, ndio tulikuwa tunaenda kuchukua mabarafu fulani ya kokoto hivi unaweka juu yale maji, unakuta yani mnajaza maji kwenye chupa, afu zile chupa mnaziweka kwenye ndoo, alafu kwa juu mnamwaga yale mabarafu, afu mnaenda kuuza stendi na sehemu zingine. Kwa hiyo nikaa saa asubuhi kulikuwa na wafanyakazi wengine wengi pale, lakini walikuwa wafanyakazi wengine maki Waarabu waga wanaishi kwa pamoja. Sasa wale ndio wakawa wananifundisha namna ya kuchuja maji, namna ya kuyapaki kwenye makopo, namna ya kuokota yale machupa na kuyasafisha. Basi tukaanza kuuza maji, lakini sasa mimi kibaki kilichokuwa kinanikuta, yale maji yalikuwa yanatengeneza uchafu kwa ndani, yani yakishakuwa ya baridi yanatengeneza uchafu kwa ndani kiasi kwamba yani mtu akiangalia hivi unakuta machafu sana. Basi wakawa wananitukana, nikiwaeleza wale wenzangu wananiambia unatakiwa unachuja sana. Kwa hiyo nikawa nachuja huku naendelea kuuza, lakini sasa kilichonitoa ile sehemu, chakula kilikuwa ni cha shida sana. Alafu tulikuwa tunakula usiku wa manane, tulikuwa tukishamaliza kuuza maji, nakumbuka mimi bosi wangu nilikuwa nampelekea kila siku shilingi 2000. Kwa hiyo tukishamaliza kuuza maji, mamake na huyo bosi wetu alikuwa na mgahawa wake kwa nje ambao alikuwa anatizamana na guest ile ya nani ya Shinyanga guest, vilikuwa vinatizamana hapo, yeye alikuwa kwa nje hivi anapika. Basi ilikuwa ikifika usiku tu, jioni ile tunaanza kusaidia kuosha vyombo, kupanga wateja. Napofika usiku saa 6 saa 7 ndio mnakula. Alafu chakula chetu tulikuwa tunakula ni ukoko, saa nyingine mabaki mabaki yale yanayobakia yale wateja wamekuwa mabaki anakusanya pamoja, baadaye yanapashwa ndio tunakula. Kwa hiyo kile chakula mimi kikaa kinivutia, nikaamua kumfuata tena yule jamaa aliyenileta pale, nikamwambia bwana, ndugu yangu, naomba nitafutie kazi sehemu nyingine, mimi kwa hapa sitaweza kwa sababu chakula ni cha shida, alafu tunalala muda umeenda na sehemu tunaolala ni chini, alafu tuna banana tu kwa wafanyakazi wengi, mimi hapa hamna. Nikamwambia basi hamna shida, kuna mama mwingine alikuwa anahitaji mfanyakazi yuko mlima wa Nyakabungo, kwa hiyo nitakupeleka hapo ukafanye nini, ukafanya kazi, na mwenyewe ni kazi hii ya kuuza maji. Kwa hiyo akanipeleka kwa yule mama. Sasa wakati ananipeleka kwa yule mama ilikuwa majira ya mvua mvua sana, kwa hiyo tulikuwa nikiuza yani maji tukishafunga yetu tulikuwa tunafunga ya nylon. Basi tulikuwa tukiuza yani hauuzi, mvua inanyesha, ikifika jioni mimi napeleka mahesabu pale shilingi 500, shilingi 400, wakati mwingine sipeleki hela. Yule mama baada ya kukaa kama mwezi hivi akaniambia, we kijana, naona kazi imekushinda, naomba tu uondoke hapa kwangu kwa sababu hela unaoleta Kushinda, naomba tu uondoke hapa kwangu, kwa sababu hela unaoleta hapo naleta 500, naleta 300. Kwa hiyo yani ni hela ndogo. Asubuhi unakunywa chai hapa ya 500, mchana unakula chakula cha 1000, usiku unakula cha 1000, unalala, yani unanipeleka hasara. Kwa hiyo mimi naomba uondoke. Nikamwambia basi hamna shida. Kwa hiyo nikamfuata tena ule rafiki yangu nikamwambia, kwa huyu mama tena amenifukuza, hebu nitafutie kazi nyingine. Akaniambia sasa kuna kazi ya kahawa, kwa hii baridi hii itakufaa sana, utatengeneza hela.
Sasa na wakati huo wewe unaishi, unalala wapi? Unafanya kazi sawa, lakini mambo yako ya kulala, ukihitaji kulala unalala wapi?
Nilikuwa nalala kwa hao mabosi niliokuwa nawafanyia kazi. Kwa hiyo hapo sasa nimefukuzwa na mizigo yangu nimeshachukua na nguo zangu, ina maana pale tena sitakiwi tena. Ndio nikamfuata tena huyo rafiki yangu tena ambaye alikuwa ananitafutia kazi, anaitwa Silenge, kwa sasa hivi anauza vitabu. Basi nikamfuata, nilipomfuata nikamwambia rafiki yangu, pale tena nimemfukuzwa, kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiomba tena nitafutie sehemu nyingine. Akaniambia basi kuna kazi ya kahawa kama utaweza, na bosi ni mimi mwenyewe, nataka uone niuzia mimi mwenyewe. Nikamwambia basi hamna shida. Basi jamaa tukaenda, akanunua birika, akanunua na vikombe, akanipeleka kwake. Alikuwa anaishi mlima wa Kirumba kwa juu, polisi Kirumba kwa juu kule. Nikawa tumeenda hadi kwake. Tulivyofika mke wake alinipokea vizuri. Basi yeye tukaelewana kwamba niwe namletea asubuhi 500 na jioni 500, na akaniambia birika moja ukiliuza vizuri unaweza kutoa shilingi 2000, na akaniambia bado atakuwa ananilipa mshahara shilingi 5000 kwa mwezi. Basi nikafanya kazi kwa yule jamaa, mwezi wa kwanza ukaisha, akunilipa mshahara. Mwezi wa